Mchezaji mmoja, anguko moja pale katikati ya uwanja, na ghafla mchezo wa soka ukabadilika milele. Hii hapa ni hadithi ya Marc Vivien Foé na jinsi kifo chake cha ghafla na cha kuhuzunisha kilivyoacha urithi ambao hauwezi kusahaulika.
Sasa jiulize, inawezekanaje tukio la mtu mmoja liwe na nguvu ya kubadilisha mchezo unaopendwa na mamilioni duniani kote? Na sio tu kubadilisha, bali kuokoa maisha ya wengine miaka mingi baadaye, na wakati huo huo kuacha nyuma urithi uliojaa maswali mengi. Hebu tuianze safari hii tangu mwanzo.
Tunarudi nyuma mpaka siku ile ambayo iliacha kovu kubwa kwenye ulimwengu wa soka. Hebu fikiria mazingira yalivyokuwa. Tuko Ufaransa, jijini Lyon, tarehe 26 Juni mwaka 2003. Ni nusu fainali ya Kombe la Mabara, mashindano makubwa sana. Cameroon, Simba wasiofugika, wanachuana vikali na Colombia. Presha ni kubwa, kila mtu anataka ushindi.
Alafu ghafla bin vuhu, katika dakika ya 72 ya mchezo, bila kuguswa, bila kuonyesha dalili yoyote, Marc Vivien Foé anadondoka katikati ya uwanja. Kimya kinatawala. Wachezaji wenzake na wa timu pinzani, hasa Mario Yepes na Jairo Patiño wa Colombia, ndio wa kwanza kufika na kuanza kupunga mikono kwa hofu, wakiita madaktari. Ni tukio ambalo limewakaa watu wengi akilini hadi leo.
Yaani, kwa dakika 45 nzima, madaktari walipambana bila kuchoka. Walijaribu kila mbinu, kila njia ili kuokoa maisha yake, lakini kwa masikitiko makubwa haikuwezekana. Marc Vivien Foé alitangazwa kuwa amefariki.
Sasa, swali kubwa likawa, nini hasa kilisababisha msiba huu? Baada ya uchunguzi wa pili wa mwili wake, ukweli ukadhihirika. Alikuwa na hali ya kiafya ya kurithi inayoitwa hypertrophic cardiomyopathy. Kimsingi ni unene usio wa kawaida wa misuli ya moyo. Na cha kushtua zaidi, katika maisha yake yote kama mwanasoka wa kulipwa, tatizo hili halikuwahi kugunduliwa.
Mtu waliomuita Injini. Lakini kabla ya msiba, Marc Vivien Foé alikuwa nani? Hebu tumfahamu vizuri huyu kiungo aliyekuwa na nguvu za ajabu.
Huyu hakuwa mchezaji wa kawaida, unajua. Walimpa jina la utani Injini kwa sababu hakuwa anachoka. Yaani alikuwa anakimbia uwanja mzima kwa dakika 90 bila kupumzika. Alikuwa kiungo mkabaji wa nguvu aliyesaidia Cameroon kubeba Kombe la Mataifa ya Afrika mara mbili, na alikuwa na mafanikio makubwa sana kwenye ngazi ya club.
Safari yake ya soka ilikuwa ya kuvutia kweli kweli. Ilianzia Ufaransa ambako aling'ara sana na klabu ya Lens na baadaye Olympique Lyonnais, akishinda taji la Ligue 1 na timu zote mbili. Baadaye akavuka maji na kuhamia Uingereza ambako aliacha alama isiyofutika.
Na katika mwaka wake wa mwisho 2003 alifanya kitu ambacho mashabiki wa klabu yake ya mwisho Manchester City hawawezi kukisahau kamwe.
Akiwa Manchester City kwa mkopo, Foé ndiye aliyefunga goli la mwisho kabisa katika uwanja wao wa kihistoria Maine Road kabla ya kuhamia uwanja mpya. Goli hilo lilimwandika moja kwa moja kwenye vitabu vya historia vya klabu hiyo.
Na hapa ndipo unapogundua moyo wake wa dhati. Mke wake Marie Louise anakumbuka kwamba kabla ya ile mechi yake ya mwisho alikuwa anasumbuliwa na tumbo, lakini alisisitiza lazima acheze. Sababu? Mechi ilikuwa inachezwa Lyon, mji ambao yeye na familia yake waliuona kama nyumbani. Hakuwahi kurudi kwa mke wake wala kwa watoto wao watatu, Scott, Leslie na Angela.
Ingawa kifo cha Foé kilikuwa janga kubwa, kutokana na msiba huu kulitokea mabadiliko chanya na makubwa sana, mabadiliko ambayo yameokoa maisha ya wachezaji wengine wengi.
Msiba wa Foé ulikuwa kama kengele ya kuamsha. FIFA walichukua hatua za haraka. Ghafla ikawa sheria kwa wachezaji wote kufanyiwa uchunguzi wa kina wa moyo. Vile vile, vifaa vya kuokoa maisha, yani defibrillators, vikawa vya lazima katika kila uwanja, na madaktari wa timu wakapewa mafunzo ya ziada. Haya ni mabadiliko ambayo yameokoa maisha ya watu kweli kweli.
Siku chache tu baada ya kifo chake, fainali ilichezwa. Na hapa ndipo ulipoona umoja wa soka. Nahodha wa Ufaransa Marcel Desailly na nahodha wa Cameroon Rigobert Song walisimama pamoja na kunyanyua kombe lile kwa pamoja.
Ilikuwa ni ishara ya heshima na umoja katika kipindi kigumu cha maombolezo.
Sawa, urithi usiotulia. Lakini hadithi haikuishia kwenye heshima za uwanjani. Nyuma ya pazia, urithi wa Foé ulikumbwa na dhoruba kali ya kifamilia.
Na hapa ndipo mambo yanapokuwa magumu. Kwa upande mmoja, ulimwengu wa soka ulimwenzi sana. Manchester City wakastaafisha jezi yake namba 23 na RC Lens wakastaafisha namba 17. Lakini kwa upande mwingine, mbali na macho ya watu, ulizuka mgogoro mkubwa wa kisheria kuhusu mali zake kati ya mjane wake Marie-Louise na baba yake mzazi Martin.
Licha ya yote, heshima kwa jina lake inaendelea. Kila mwaka nchini Ufaransa, tuzo kubwa inayoitwa Prix Marc Vivien Foé hutolewa kwa mchezaji bora wa Kiafrika katika ligi hiyo. Majina makubwa kama Achraf Hakimi na Pierre-Emerick Aubameyang ni miongoni mwa washindi wa hivi karibuni, jambo linaloonyesha hadhi kubwa ya tuzo hii.
Na kiini cha huu mgogoro wa familia ni ndoto ya Foé mwenyewe. Alikuwa ameanza kujenga kituo kikubwa cha michezo kwa ajili ya vijana katika mji wake huko Yaoundé, lakini leo jengo hilo limesimama, halijakamilika, limetelekezwa, na sanamu yake inasimama pale mbele kama ukumbusho wa kusikitisha wa ndoto iliyokatishwa ghafla.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunabaki na hili. Hakuna ubishi. Kifo cha Marc Vivien Foé kiliufanya mchezo wa soka kuwa salama zaidi na kimeokoa maisha mengi. Lakini hadithi yake inatuuliza swali gumu. Je, urithi wa shujaa unapimwaje? Ni kwa mafanikio yake mbele ya watu au ni kwa amani anayoiacha kwa familia yake? Ni ukumbusho mzito kwamba hata mashujaa wakubwa zaidi huacha nyuma hadithi zenye pande nyingi.